Michezo ye UMITASHUMTA safi. Mheshimiwa Adolf Mkenda, waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, ambaye ni mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuwezesha timu zetu hizi za michezo muda wote takriban siku 11 kuwepo hapa Tabora kuwa ziko salama hadi siku hii ya leo. Tunakushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali kuja kuungana nasi kuahirisha michezo hii ya UMITASHUMTA licha ya uwepo wa majukumu yako makubwa ya kibunge na ya kiserikali unayoendelea kuyafanya huko Dodoma na Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua pia juhudi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora na timu yake kufanya maandalizi ya uwepo wa michezo hii na kuhakikisha ulinzi na usalama wa vijana wetu na wanamichezo hapa Tabora kuwa timamu hadi siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo la kushukuru vile vile wanamichezo wote kwa maandalizi mazuri yaliyofanywa na timu zetu tangu shuleni, halmashauri, mikoa na sekretarieti zetu za kitaifa kuwezesha michezo hii kuwepo hapa Tabora zikiendelea na shughuli hizi hadi tunapofika siku hii ya kuahirisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISSETA yalifunguliwa tarehe 5 mwezi wa 6 na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa Tabora na yaliendelea vizuri katika ngwe ya kwanza ya mashindano ya UMITASHUMTA kwa maana ya michezo ya shule zetu za msingi ambayo ndio unakuja kuiahirisha siku ya leo. Mashindano haya ya shule za msingi yamedumu takriban kwa siku 11 tangu tarehe 5 hadi tarehe 15 ambapo unakuja kuiahirisha siku hii ya leo. Washindani wetu wana michezo walikuwa takribani 3188 wakiwepo wanawake 1550 na wavulana 1630, lakini walikuwa na viongozi wao 805 wote kutoka mikoa yote 26 ya Tanzania bara pamoja na miwili kule Zanzibar. Wote wamekongamana hapa kuonyesha vipaji mbalimbali vya michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa mikono, wavu, vikapu, netiboli, riadha, mchezo wa go pamoja na sanaa za jukwaani kama vile ngoma za asili, kwaya na muziki wa kizazi kipya. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya hayo yote, wanamichezo hawa pia waliangaliwa katika swala zima la usafi na nidhamu wakati wa utendaji kazi wao wa shughuli zao za kimichezo. Nichukue nafasi hii kushukuru sana viongozi wetu wa mkoa wa Tabora ambao kwa kweli wamedumu wakifanya kazi hii ya kusimamia michezo hii, maandalizi yake kwa kipindi cha miaka 3, na sasa ni mwaka wa 3 wakifanya kazi hii ambayo wamefanya kwa ufanisi mkubwa. Tuwashukuru na kuwapongeza sana wana Tabora. Wana Tabora oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba tumepata mafanikio makubwa katika kazi hii ya michezo hapa, ikiwa ni kaoja na kushuhudia. Tumeshuhudia uwepo wa kuongezeka kwa viwango vikubwa vya ushindani miongoni mwa wanamichezo katika kipindi chote cha miaka 3. Tunashuhudia vijana wetu wakiongeza vipaji kuwa vikubwa sana, na ndio maana tunafurahia vile vile uwepo wa wataalamu wetu kutoka mashirikisho mbalimbali ya michezo yote katika viwanja hivi na muda wote tunapoendesha mashindano haya, ili waweze kushuhudia vipaji mbalimbali vinavyoibuliwa na viweze kutumika katika timu zetu za taifa. Tumeshuhudia vijana wetu hawa wakichukuliwa na kuunganishwa katika timu zetu mbalimbali za kitaifa, na hii ni heshima kubwa na mwendelezo mzuri wa vipaji katika taifa letu. Lakini tumeshuhudia vile vile uwepo wa michezo hii kuboreshwa kwa miundombinu mbalimbali ya michezo pamoja na miundombinu mingine ya shule katika shule hizi ambazo zimekuwa zikiendesha michezo hii kwa takribani miaka 3 sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, washindi mbalimbali wa michezo ya netball, football, goalball pamoja na volleyball watashiriki katika mashindano ya Afrika Mashariki ambayo mwaka huu yatafanyika kule Uganda mwezi Agosti tarehe 16 hadi 26. Nitoe shukrani kwa mara nyingine tena kwa ndugu zetu wa mkoa wa Tabora. Timu yao imefanya kazi kubwa sana Ya kuendesha michezo hii na kusimamia usalama wake katika kipindi cha miaka mitatu tangu walipoanza kushiriki mashindano haya tulipoleta jukumu hili kwao hapa mkoa wa Tabora. Mashindano haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka unaofuata yatahamia mkoa wa Iringa. Tunakwenda kwenye mashindano haya, tunaipa mikoa kufanya maandalizi haya kwa miaka mitatu, lakini baada ya miaka mitatu tunahamia kwenye mkoa mwingine ambako tutaimarisha miundombinu na kuwezesha mashindano haya ya kitaifa kufanyika katika mkoa mwingine. Kwa hiyo awamu inayofuata mashindano haya sasa yatafanyika mkoa wa Iringa. Nishukuru tena Mheshimiwa mgeni rasmi kwa uwepo wako na ujio wako na heshima hii kubwa uliyotupatia ya kuahirisha mashindano haya ya UMITASHUMTA yanayofanyika katika mkoa wetu huu wa Tabora.